Baadhi ya mambo yanayokatisha tamaa mkiyaona kwamba ni ishara mbaya, kumbe spiritually ndio huwa ni ishara nzuri. So Mungu leo wakati namuuliza anasema, unaponiambia niende nihubiri ibada ya majibu, Mungu akasema wengi nimekwisha kuwajibu, na ninapokuwa nimewajibu, wanapotakiwa kupokea majibu ya kile nilichowajibu, huwa kuna ishara naitoa kwao, na kwa wao kwa sababu wanatafsiri katika hali ya kawaida kibinadamu, wao hudhani kwamba majibu bado, lakini ndio tayari majibu yako pale.
Oh yes.
Zipo ishara maishani mwetu, in fact maishani mwako wewe, ambazo huwa zinaonekana unakuwa disappointed, unarudi nyuma, unafanya mambo mengi ambayo yanakuonyesha unakaribia mwisho, lakini unajirudisha mwenyewe kwa sababu ya tafsiri yako isiyo sahihi. Lakini leo Mungu ameniambia nikupe tafsiri halisi ya yale mambo unayoona ni giza, kumbe ni mwanga.
Oh yes.
Yale mambo unaona ni mauti, kumbe ni uzima. Ni majonzi, kumbe ni furaha.
Hey.
Wengi hali mnazopitia ni ishara ya kujibiwa.
Oh yes. Harse.
Ni ishara ya kujibiwa.
Harse.
Somebody, are you ready?
We are ready.
Somo la leo, ishara za kujibiwa maombi yako ambazo utafsiriwa kinyume. Maana yake nini? Hizi ishara Mungu anazitumia kwamba amekujibu, lakini tunazitafsiri tofauti. Ishara ya kwanza ambayo watu itafsiri tofauti ni ishara ya maumivu, dhihaka au mateso. Hii ni ishara gani? Ishara ya maumivu, dhihaka au mateso ni pale unapokuwa unahitaji jambo fulani, lakini badala ya kulipata lile jambo au kuliona, mbele yako inatangulia dhihaka, mbele yako kunakuwa na maumivu. Unapohitaji lile jambo, kinachokuja mbele ni mateso. Kwa tafsiri za haraka za wanadamu, huwa wanapenda kutafsiri Bwana amelikataa jambo hili. Utakapoamua kuanzisha mradi wa biashara, alafu yakaja maneno mengi ya dhihaka, anafahamu biashara itamtia sana. Yanapokuja maneno kama haya, huwa tunayatafsiri kama ni Mungu amewatuma watu, na huwa tunatafsiri kama ni Mungu amenikataa. Unapokuwa umechumbiwa, wakaja watu wakakwambia yule naye ni dada wa kuoa, tayari huwa tunatafsiri haraka haraka. Tafsiri yetu ni kwamba pengine hafai yule dada, pengine hafai yule kaka. Lakini leo nataka nikueleze kitofauti. Inawezekana wakatokea watu elfu wakaongea jambo la dhihaka, wakaongea jambo linaloleta maumivu, wakaonyesha ishara inayoleta mateso, lakini kumbe ndio Mungu amekujibu. Ishara ya uchungu kwa wajawazito haimaanishi kifo, haimaanishi kushindwa, haimaanishi kupoteza mtoto. Kwa wanawake wanajua uchungu ni ishara ya furaha iliyoko mbele. Wapenzi, kuna mambo mnayapitia ambayo yanakutoa machozi, kuna mambo mnayapitia yanawapa uchungu kwenye maisha, alafu kwa sababu inakutoa machozi unaachana nayo. Wapenzi, wengine mmepata wanaume wanaotoa machozi ukamwacha haraka. Mwingine umempata binti anayekutoa machozi ukamwacha haraka. Mwingine umepata kazi inayokupa maumivu ukaiacha haraka. Lakini laiti ungetulia na Mungu, Mungu angekuambia huu ni uchungu wa kuelekea kuzaa. Watu wengi leo nimetumwa niwaeleze, wao ulioko hapa na wao wanaonitazama, ya kwamba kuna mambo mengi mmeacha yaliyo bora. Kuna mambo mengi, kuna miradi mingi mmeiacha biashara. Kuna kazi nyingi mmeziacha.
Oh yes.
Kuna mahusiano mengi mmeyatema njiani.
Oh yes. Oh yes.
Kumbe ule uchungu ulikuwa ni ishara unakaribia kupata tunda lako. Wanadamu hatutaki magumu, lakini Mungu kumbe kuna sauti yake katika maumivu. Hakuna mwanadamu ambaye angependa aambiwe maumivu. Hakuna mwanadamu ambaye angeambiwa apitie dhihaka. Hakuna mwanadamu ambaye angeambiwa apitie mateso. Lakini kumbe Mungu hutumia uchungu wa mwanamke kumpa kengele, kumpa alarm ya kwamba you are going to have your baby.
Oh yes.
Kinachotangulia ni kitu gani? Uchungu, mateso, kulalamika. Baada ya muda kinachotokea ni jambo la furaha. Kuna watu wamepitia hadi hali ya kuamaki mpaka umejikuta unagombana na watu. Pengine kuna mzozo pale ofisini, watu wanakusema pale ofisini, kumbe kile kikao ni cha mwisho. Baada ya kile kikao cha mwisho cha kushtaki, mwezi unaofuata ni promotion. Wengi mnaachia kazi, mmeabort baraka njiani. Na Mungu anasema nenda uambie watu wangu, kipindi cha maumivu, kipindi cha mateso, mtoto anakaribia kuingia kwenye nyumba. Kwa sababu kwa ishara kwamba hii ofisi haifai. Kwa sababu gani? Umekusingizia kesi nne. Muujiza mzuri unaotengenezwa na Mungu hautengenezwi kwenye furaha, unatengenezwa kwenye mateso, maumivu na dhihaka.
Oh yes.
Mungu hawezi kuacha uteseke kiasi hiki kwa ajili yake afu asikupe jambo. Mateso yakiongezeka, dhihaka ikiongezeka. Hey, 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 hey.
Hey.
Yohana 16:21. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa sababu saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu wapi? Ulimwenguni. So mwanamke majibu yake ni pale anapopata mtoto. Furaha ya kujibiwa maombi haiji, kinachotangulia nini? Uchungu. So ishara ya mwanamke kupata uchungu na huzuni sio kukataliwa, sio mtoto anakufa, ni mtoto anafanyaje? Anakuja. Usiache kazi panapokuwa na mgogoro wa kazi.
Oh yes.
Acha kazi panapokuwa na amani. Usiache huduma panapokuwa na mgogoro wa huduma.
Oh Oh yes.
Unaweza kuhama huduma panapokuwepo na amani. Kuhama huduma kwa kisingizio cha mgogoro ni kufeli maisha. Usiachane na mtu kwenye mapenzi panapokuwepo na mgogoro. Muache panapokuwepo na amani kama unataka kumwacha. Kwa sababu kumwacha kwenye mgogoro ni sign ya failure. Hauna nguvu ya kustahimili. Usiresign kazi wanapokuwa wamekuinukia.
Oh yes.
Resign wanapokuhitaji. Kwa sababu ukiresign wanapokuwa wamekuinukia, umeonyesha a point of weakness kwamba huwezi kustahimili vita. Make sure unaifight ile vita mpaka una prove your innocence, baadaye wanakuhitaji. Resign. Usi give up kwenye vita. Unaonyesha sign wewe ni mtu mnyonge. Waebrania 12:2.
Oh yes.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye yeye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Kuna siku utaketi juu juu ya watu wengi, juu pale ofisini, juu pale kwenye biashara.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sharti ni moja, idharau aibu, dharau maneno ya watu, dharau masimango ya watu, chuchumilia mbele, kazana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu amemwacha mwanae msalabani, mwanae mpendwa, mwanae wa pekee, kashikwa, Mungu hajaingilia. Kapigwa misumari, Mungu hajaingilia. Kapewa taji ya miba, damu zikatoka, Mungu hajaingilia. Choma hadi mkuki msalabani, Mungu hajaingilia. Kama Mungu hakuingilia kati vita ya mwanae, kama Mungu hakumtoa mwanae msalabani, unakuja kuniambia Mungu ndiye alitoa kwenye ndoa kwa sababu nilipigwa nunge 4. Mungu alinitoa kwenye ndoa kwa sababu sikupewa matumizi. That's not God, that's the voice of your pain. Watu wengi mmetafsiri maumivu mlionayo, watu wengi mmetafsiri majaribu mlionayo kwamba ni Mungu ameniambia hapa fai hapa. If unatafsiri huduma kwa maumivu, utaenda huduma ngapi? Utaenda kwa wachungaji wangapi? Utaenda kwa makanisa mangapi? Utaenda kwenye majina makanisa mpaka ukutane na jina imeandikwa No Name Ministry, No Name International Church. Maana kuna tafuta majina yanayokufariji. Jerusalem Peace International Church, Come and Relax International Ministry. You have reached your bus stop, Fire Fire Ministry. Utatafuta mpaka utafika jina ambalo halipo, na kila unapoingia majaribu yale yale. Nimekufundisha kanuni simple ya maisha. Badilisha biashara, si kwa sababu ni ngumu, kwa sababu nina maono ya biashara nyingine tena kwenye amani. Unapobadilisha baadhi ya vitu kwenye magumu, unabadilisha under the voice of circumstance. Ile frustration sio voice of God. Kumbuka kwenye machanganyo, kwenye mambo hayo Mungu hayumo. Ukaja upepo, haikuwepo sauti ya Mungu. Ikaja radi, haikuwepo sauti ya Mungu. Ikaja tetemeko la nchi, haikuwepo sauti ya Mungu. Lakini Biblia inasema katika sauti ya upole na utulivu Mungu akamuita Elia. Wale watu nasikia nimetoka lile kanisa kwa sababu ya mambo haya na haya. That's not God. Kama Mungu anamtoa mtu kwa sababu ya magumu, angemtoa Yusufu gerezani. Mungu atafsiri hivyo. Huu ni woga. Na kama mnamfuata mtu yoyote, au kiongozi wa kampuni, au kiongozi wa familia anayekimbia baadhi ya mambo kwa ugumu, mjue nyote mko mahali pabaya, hamko salama, kwa sababu that is coward. And we need to be bold. Hatuhitaji kuwa na roho ya woga. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya woga, alitupa roho ya nguvu, ya upendo na kiasi. Biblia inasema waoga ukimbiwa wasipofuatiwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Na kutia moyo siku ya leo, wakati wa magumu simama hadi mwisho. Usichukue maamuzi wakati wa magumu, usichukue maamuzi wakati wa friction. Haikupeleki popote. Simply you are proving you are weak. Maandiko yanasema Elia aliposikia sauti ya Jezebel akisema nitakuwa, alipopata habari za Jezebel kwamba nitakuwa, maandiko yanasema Elia akakimbia. Elia alipokimbia akaenda mahali akasema nataka kufa. Maandiko yanasema wakati Elia anasema nataka kufa, ana frustration, ameamua kuachana na huduma kwa sababu ya mtu mmoja mwenye mapepo anaitwa Jezebel. Akasema ni bora nife kwa sababu huyu Jezebel anifuatilia maisha yangu, bora Mungu nife. Maandiko yanasema ukapita upepo mkali, lakini Mungu hakuwemo ndani ya upepo. Maandiko Biblia inasema kwamba ikaja moto na radi, Mungu hakuwepo kwenye ule moto. Maandiko yanasema ikaja tetemeko, na tetemeko lile lilipokuwa kubwa, Elia akafikiri ndani ya tetemeko Mungu yumo. Biblia inasema wala Mungu hajaongea. Baadaye kukawepo na ushwari na utulivu, ndio Mungu akaongea. Kama ulichukua maamuzi katika magomvi, Mungu hajakwambia. Kama ulichukua maamuzi yoyote katika frustrations, katika matetemeko, katika moto, katika msuguano, God did not tell you. Kwa sababu Mungu, Yesu akipitia mateso pale msalabani, pakiwa na moto na tetemeko, Mungu hakuongea. Hata pale msalabani tetemeko lilipita, Mungu hakuongea. Aliyeongea ni askari ya kwamba hakika ni mwana wa Mungu, lakini Mungu hajaongea. Lakini katika upole wamemweka pale katika kaburi, maandiko yanasema Mungu ndiye akaongea, akasema toka kaburini mwanangu.
Ni wangapi mmechukua maamuzi ya kuacha baraka zenu kwenye shida? Wangapi hapa? Ni wangapi mmechukua maamuzi ya kuachana na mipango mliyokuwa nayo na plani za maisha kwa sababu ulikutana, uliencounter shida? Kwa sababu shida haiji kukuangusha, shida inakuja kukuinua. Uchungu wa mwanamke hauji kuua mtoto wake tumboni. Uchungu wa mwanamke hauji kumua mwanamke. Uchungu wa mwanamke ni ishara mtoto anakuja duniani. The weakness does not define that that is not a will of God. The weakness can be there and still the will of God will be there. Yesu alionekana kuwa wiki msalabani, lakini bado alikuwa kwenye mapenzi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Anataka kuwajibu watu wake, lakini ameniambia ishara ni hii hapa.
Oh yes. Oh yes.
Ukiona maneno maneno, ukiona masimango masimango, ukiona vikao vikao, ukiona na chonga chonga sana, vumilia hapa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
There is one step to your miracle.
Oh yes.
And that step is endurance. Ndio maana Mtume Paulo akasema kama Yesu asingekufa na akafufuka tungelikuwamo wote katika dhambi. Lakini ikiwa Yesu alisulubiwa naye akazikwa naye akafufuka, tunahesabiwa wokovu kwa haki yake. So Yesu angetoka msalabani kwa sababu ya maumivu, wokovu ungefutwa. Wangapi mmefuta baraka zenu? Wangapi mmefuta mipango Mungu aliyoandalia kwa sababu mmetoka haraka, kwa sababu naumia, naumia kwenye kazi, naumia kwenye biashara, naumia kwenye ofisi, naumia kwenye ndoa, naumia kwenye huduma, naumia kwenye hili kanisa, naumia kwenye kitengo. Why mnaharakisha? Kwa nini hampendi kupita msalabani? Yesu maumivu yanamhubiri, fanya muujiza, kimbia, anaidharau aibu. Kwa nini anaidharau aibu? Biblia inasema akiangalia kiti cha enzi mbele yake, akiangalia heshima iliyo mbele yake. Ukiangalia heshima iliyoko mbele, huwezi kuwa na maumivu ya kwamba nimelalaje pale boarding.
Oh yes.
Kulala boarding kwa kuumia mbavu hakuhusiana na cheo kilichoko mbele yako. Ukiona mtoto wako anagombana kitanda kizuri shule, ndio kilichompeleka, hana future. Badala ya kufocus kuwa na vitanda vyake 10, anapigana pengeneza kitanda kizuri kimoja. Mimi sipendagi maneno mimi. Mimi sipendagi maneno mimi. Nani anayataka? Hakuna kanga hata inayotaka maneno, yanaandikwa tu. Lakini kuna kundi jingine ambalo ni ishara ya Mungu kwamba anakujibu, linaitwa giza. Katika makanisa yetu, we define darkness as a devil. In our preachings in church, especially in born again churches, we conclude our message that any darkness is a threat of a devil, is a demonic sign. Let me tell you, my dear, it's not every darkness is a demonic sign. Some darkness are good for us. Sio kila giza ni baya. Makanisa yetu ya kirokole au Wakristo kwa ujumla, Wakristo kwa ujumla tuna mafundisho kwamba giza ni la shetani. Na sijakataa, shetani ni mfalme wa giza, lakini kuna giza zuri. Listen to this is a camera. When the cameraman is taking photos, within the camera there is a light paper, and when he's taking photo, that paper brings some image within, depending on how many photos he has taken. That paper converts an image into a room called a room darkness. There is a darkness inside. And if they want to produce it in the photo studio, there is a room called the film room or the dark room. In that dark room, they produce something called a photo like this. So ikiwa humu inakuwa produced, kuna giza humu ndani. Wakichukua kwenye film wanaenda kuproduce kwenye chumba kinaitwa dark room. So wanapoproduce wanakuletea picha. Kama ni ya film wanaipeleka kwenye dark room. Kama ni ya humu kuna dark room humu inside inayo create hii picha ambayo inang'aa sasa hivi. So everything that is shining lazima ipite kwenye process ya nini? Darkness. Now, sasa kuna watu ambao wanataka kushine kwenye maisha yenu, lakini hamtaki kupita kwenye dark room. In that dark room they have got a technology called developing process. Ile developing process inafanyika kwenye dark room, not in the right room, dark room, not light. Sasa kama watu wa film wana create a room called a dark room, wanafanya process inaitwa developing process kupata a photo from a camera technology. Wao wanahitaji darkness, na wao unahitaji photo nzuri ya maisha yako. Unahitaji kushine, unahitaji kuonekana unang'aa, lakini unahitaji kupita kwenye dark room. Haujajua process ya kushine.
Oh yes.
So sio kila giza ni baya, sio kila giza halifai. Giza lingine linakupeleka kwenye dark room. Ukitoka huko unasema wow, ona jamaa alivyopendeza, lakini amepita kwenye nini? Dark room. So tunao Wakristo wengi wanapoona maisha yameleta giza. What is darkness? Darkness is confusion where you don't know where to go, either to go back or to continue. In that situation we call it a dark moment. In that dark moment, huwa mnaingizwa kwenye dark room. Baada ya muda ukitoka humo, kila mtu wow, ana degree, wow, ana jumba, wow, ana ndoa. Lakini hii process ya kwenye dark room huwa ni ngumu kwa sababu there is a total darkness, there is no any thought of light. Kuna wakati unapitia kwenye maisha ambayo yamejaa giza. Kuna wakati unapitia maisha ambayo yana confusion, haujui la kufanya. Giza maana yake hujui cha kushika, maana huoni chochote. Unashika hiki hakiendi. Unabahatisha. Ni maisha ya try and error. Ni maisha ambayo hayaeleweki, ni total darkness.
Yale maisha hayatafsiri umekataliwa mwenzangu, wala ile kitu unapoingia kwenye film, kwenye chumba kile, sio kwamba ile picha imekataliwa, iko kwenye process ya kutoka na kushine.
Oh yes.
Now, achana na hii kamera. Tuchukulie zile picha mnaita zile picha, mnachukua kitu kinaitwa negative, yani ile film. Zile negative unapozichukua zinapelekwa kwenye chumba maalum, wanazipeleka kwenye giza. Mwanga ukija tu hazitoi picha. Mwanga ukija tu zinaharibika. So wanaziba kile chumba, wanahakikisha kina giza la kutosha, giza totoro. So lile giza likiwepo, actually picha inatoka inang'aa kwenye giza. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, dunia yote ikawa uwazi utupu. Maandiko yanasema pakawepo na giza juu ya vilindi vya maji. Kabla ya light panatokea darkness.
Oh yes.
So Mungu katika creation yake anaweka darkness. Afu wewe hutaki darkness kwenye biashara. Actually Mungu ana create heaven and earth. And the Bible says there was darkness, na Roho Bwana akaja palipo na giza. Kila giza ulionalo halimfukuzi Roho Bwana, linamvuta kutengeneza picha ya maisha yako. Neno giza maana yake huoni, hujui pa kwenda, hujui cha kufanya, umekuwa confused. Unapokuwa kwenye giza sio ishara Mungu amekukimbia. Wahubiri wasioelewa watakwambia Mungu amekuacha. Amekuachaje? Wakati Roho Bwana alipoona giza akasema naenda pale. Yesu akamwambia watu, mimi sijaja kwa watu walio wazima, nimekuja kwa walio hawawezi, nimekuja kwa wagonjwa. Kwa sababu daktari hamhitaji mtu mzima, anamhitaji mgonjwa. Unapitia giza kwenye maisha, unapitia giza ambalo hujui upite wapi. Roho Mtakatifu akimbiaji shida, anawafuata wenye shida.
Oh yes.